Somakayo, unasemaje hivi kwamba wewe hujui kwamba huyu ni shemeji yako? Alafu unakuja tu kirahisi namna hiyo? Eh?
Bora hata umeongea babe. Huyu amekuwa sana msumbufu kwangu. Anataka kuleta habari za ubinamu binamu hapa.
Bro, wala sio hivyo.
Hebu naomba utupishe, naomba utuache. Nisije nikakufanya kitu kibaya. Sio, umenielewa?
Bro, hapa mimi siondoki. Siwezi kuondoka bro. Wewe ni mwanamke ambaye mimi namhitaji. Kabla yako wewe ni mimi. Yaani
Somakayo, nimeshakwambia hivi, naomba uondoke, naomba utupishe.
basi naomba nikuelezee kila kitu.
Really?
Bro, mimi bro, haya ni mapenzi ujue. Bro, huu ni moyo.
Somakayo.
Bro, basi nisikilize basi.
Okay. Kila kitu unachokiona hapa mimi ndo ninayekifanya. Kila kitu ni mali yangu. Tukuitie mwizi sasa, si ndio?
Yaani mimi nitie tu mwizi tu, mbona fresh tu.
Hebu nimekwambia uondoke. Nimesema
Sawa bro, mimi naondoka ujue. Yaani bro, hebu nani Winnie? Yaani basi hata kuongea naye ujue. Yaani mimi nafukuza kwa mfumo huu hapa. Yaani kwa staili hapa mimi nafukuza yaani.
Babe, sio kweli. Amekudanganya.
kuna kitu unajaribu kunificha, si ndio? Unakumbuka fika nilikwambia chochote kile kinachokuhusu wewe nahitaji kujua, lakini umekuwa kimya tu. Hmm?
Hapana babe, hakuna ukweli wote alioongea. Niamini mimi.
Sawa, ila nikwambie tu kitu kimoja. Endapo utanificha chochote kile kuanzia sasa, kama sitaweza kukuelewa, nakupa muda ujifikirie. Nahitaji unieleze kila kitu, uniambie kwa kina, sio? Umenielewa? Lakini endapo utashindwa kuniambia ukweli, kaa ukijua kabisa mimi na wewe tutagawana majengo ya serikali, na ukaa ukitambua kwamba hili bado halijaisha mpaka liishe.
Sema.
Ni nini unataka kingine? Nimekupa muda ujifikirie, naomba uniachie. Ni nini kingine unachokitaka? Nimekupa muda ujifikirie, umenielewa?
Da, mzee, yani nisikufiche, nimeogopa. Yani nimeogopa kwa kweli baba. Yani kila siku Elma naona hauna furaha, umekaa kwa wasiwasi, kumbe issue yenyewe kubwa ndo hii. Nimeogopa baba.
Official, unajua mpaka sasa sielewi kwamba ile ilikuwa ni ndoto kweli au yalikuwa ni mauzauza, kwa sababu kile ninachokiona saa hizi ndo kile kile ambacho nilikuwa nakiona kwenye ndoto.
Ah, mzee, lakini bado una muda, yani bado una nafasi, na kubwa zaidi ni kwamba bado hujathibitisha mahusiano yao Soma pamoja na huyo Winnie.
Official, mimi ni mtu mzima ujue, umenielewa? Na nina akili timamu.
Kwa kile tu nilichokiona pale inaonyesha wazi Winnie na Somakayo wana mahusiano. Alafu hicho tu ndio kimenifanya mimi nishindwe kubadilisha hatima ujue.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unajua kwenye ndoto nilifanya mistake ndogo sana. Ile mistake ndio ikanifanya mimi nionekane nimeua, ikanifanya mimi nionekane napitia mateso. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kuna namna nahitaji nitumie busara sana, nahitaji nitumie akili nyingi kwenye hili.
Herman, unazungumzia ndoto? Ndoto? Ndoto ambayo ukilala ukiamka imeisha, hakuna maisha yoyote ambayo yanaendelea. Na mbaya zaidi, sisi hatuishi kwa ajili ya ndoto ujue.
Official, hii sio ndoto kama unavyofikiria wewe. Haya ni maono ambayo Mungu amenionyesha ili nisiweze kupitia majuto tena kama niliweza kuyapitia.
Sasa utafanya nini baada ya kujua ukweli kuhusu Winnie na Somakayo?
Unajua Official, kinachoniumiza ni kitu kimoja tu. Huyu Winnie nimefanya kila kitu kwa ajili yake. Masomo yake toka anaanza chuo, maisha yake yote yalikuwa kwenye mikono yangu. Gharama ya chochote, usione nywele, usione kitu gani kwa Winnie, nimefanya mimi. Alafu leo hii ananisaliti na mtu. Huyo mtu hakuna alichonizidi chochote kile, sio muonekano, sio pesa. Ni bora angekuwa ni mtu mwingine tofauti. Mtu ni wa kawaida, ni wa kawaida kupita kiasi ujue.
Pole sana mzee. Ila kama kweli ndoto yako ilikwambia utumie busara katika hili, basi tumia na hekima mzee. Tena inatakiwa upate uhakika zaidi.
Official, uhakika? Uhakika gani unaozungumzia wewe? Unataka mpaka niwakute wakiwa wamelala ndo nijue kabisa nina uhakika? Eh? Unajua naumia kiasi gani? Natamani nifanye kitu kibaya lakini nashindwa kwa sababu mambo ambayo nimeona kwenye ndoto ni mazito, hayawezi hata kuelezeka.
Na leo unavyojisikia man, najua. Lakini kitu pekee ambacho mimi nakuomba ufanye maamuzi mazuri mzee, ili usije ukajutia baadaye. Pole.
Njoo njoo njoo.
Nikusaidie.
Eh, mama.
Na ni wazito huo mnabebaje jamani?
Na twende sasa nisaidie mama. Hapa. Tanua na wewe hivi.
Awe bwana zito.
Eh. Hapa sasa napata nguvu. Eh.
Umeanza, twende sasa tuweke moja.
Ah, ngoja kwa ngoja niweke vizuri. Niweke hivi. Tanua.
Aya.
Twende. Wewe
Bwana acha utani unajua.
Ah, tulia. Nilijua tu hii namba lazima iendelee kukusumbua. Lakini kwa nini inakuwa hivi?
Lakini baby, mimi huyu mtu simfahamu na kila siku ananipigia simu. Nakwambia ongea naye, mwambie mimi ni mpenzi wa mtu, lakini hutaki kunielewa.
Wewe, hiyo haiwezekani. Kwa nini wewe usimtukane? Maana yake ni nini? Ni kwamba wewe huyu mtu unamhitaji, unamtaka. Ah, no, no, no. Ungekuwa umtaki huyu mtu, wewe ungeweza kumtukana. Sasa hadi saa hizi anaendelea tu kukutumia message.
Lakini baby, itakuwaje hivyo wakati mtu mwenyewe hata simjui na sijai hata kumuona?
Sitaki kuamini hayo maneno yako, sawa?
Ah, jamani. Aya. Umwamala wa kwanza huu amekutumia 50,000. Na umekaa kimya tu bila hata kunishirikisha mume wako. Haya. Na huu mwamala wa pili 100,000. Kweli? Ah, jamani. Haya, huu mwamala wa mwisho amemalizana na 200,000. Yaani anaenda hatua hadi hatua. Kwa unashinda kweli kuniambia mimi? Kweli baby? Hauko serious kweli?
Lakini baby,
Utaniambia nini mimi nikuelewe?
Baby, mimi namba yake nilikuwa nimeshafuta. Kwa hapo nilikuwa tu nasubiri akituma meseji niweze kumrudishia pesa zake.
Nini? Unasemaje wewe? Kurudisha pesa? Yaani hela hizi hazirudishwi. Umenielewa? Yaani hazirudishwi kabisa. Katika upumbavu ambao unataka ufanye ni kwenda kurudisha hizi hela. Hapa cha kufanya, nisikize kwa makini sana. Hizi hela natakiwa tena, kwa mfano kama ile biashara yangu ile ya utengenezaji wa viatu, sawa? Imeyumba kidogo. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba hizi hela zitanisaidia mimi ili nirudishe biashara yangu.
Babe, unajua hiyo ni dhambi. Tunawezaje kutumia pesa za mtu na najua kabisa siwezi kuwa naye, mimi ni mpenzi wa mtu. Tunaendeleaje kutumia pesa zake?
Yaani wewe unataka kuzungumzia dhambi? Wewe dhambi unaijua wewe? Tena katika dhambi ambayo unataka uifanye. Dhambi ambayo hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hawezi kukusamehe. Wewe biashara yangu wewe unaijua imeyumba. Afu leo hii mtu katuma hela eti tuzirudishe. Yaani tunaanzaje kwa mfano? Kwa usawa wenyewe huu. Sikiliza mimi nikwambie kitu kimoja. Hapa cha kufanya, tunatoka moja kwa moja hadi kwa wakala huyo Juma hapo nje. Sawa? Tunatoa hizi fedha. Sikiza baby, yani hizi hela zitatusaidia. Wewe unanisikiliza mimi. Na kama unanisikiliza mimi cha kufanya, sawa? Wewe hapo kwa Juma tukazitoa hizi hela. Mimi nachojua ni kwamba unataka kuzitumia hizi hela. Ah, twende huko toka. Eh,